Nikupe nini mpenzi, nikupe nini uridhike, nikupe nini ya ni. Baba, it's Domokaya Ferro from the Click wa Mandavaku. Naangalia PTV au vibana, usikose. Knock knock, I'm out.
Bana, msanii bora wa kike East Africa Zuchu ambaye amekuja na tuzo ya AFRIMMA amemchana Harmonize.
Na Makonde kachanwa.
Harmonize amechanwa na Zuchu. Na baada ya kuchukua hiyo tuzo moja kwa moja amemdisi Harmonize.
Yeah. Yani amemtambia.
Amemtambia kwamba ni mwanamuziki gani wewe ambaye hauna tuzo. Watu wanasema kwamba saizi ya Zuchu ni Harmonize.
Kwamba yani saizi ya Zuchu ni Harmonize kwenye mziki yani.
Ya kwenye muziki. Hapa sasa nikasema kwamba Zuchu amekuwa serious, anamtetea mme wake. Kwa sababu Diamond alizungumza kwamba alimwambia Jux umefanya collab na mke wangu Zuchu. Kwa hiyo hii battle unaona sasa Zuchu ameingia front kabisa kumtetea mme wake ambaye ni Diamondplatnumz.
Wow.
Kwa hiyo unaweza kusema kwamba ni issue za kifamilia.
Yeah.
Maybe tutegemee hata Kajala anaweza akamvaa Zuchu kwa sababu ni issue za kifamilia kama family battle.
Hizo ni family hizo.
Sasa kama Zuchu ameingia kumtetea bwana wake, kwa nini sasa Kajala manager and wife, kwa nini asiingie kwenye battle na Zuchu?
Asilivalie njuga na yeye.
Na yeye alivalie njuga aingie front amkabe Zuchu kwamba kwa nini unamdisi Harmonize?
Yeah.
Kwa nini unamdisi msanii wangu ambaye pia ni mme wangu?
Yeah.
Kwani tuzo kitu gani bwana? Hivi kwani msanii kwamba anafanya vizuri na kuwa bora lazima awe na tuzo? Wewe mtazamo wako ni upi hapa?
Ya. Lazima msanii apimwe kwa tuzo alizonazo. Tangu uingie kwenye mziki, una tuzo gani ambayo unajivunia? Una kitu gani cha kujivunia tangu uanze mziki? Lakini ukiangalia kwa mwanamuziki Harmonize. Harmonize nakumbuka miaka 4 ama 5 imepita, alishawahi kuchukua tuzo ya AFRIMMA kama msanii chipukizi, akiwa msanii bora chipukizi Afrika Mashariki, akiwa chini ya mwanamuziki Diamondplatnumz.
Msanii bora chipukizi. Diamond.
Lakini tangu Harmonize miaka 7 nyuma Harmonize
Miaka 7 nyuma huko. Kipindi kile ambacho anakuwa introduced na record label ya WCB.
yeah.
Yeah.
Sasa tangu miaka 7 imepita Harmonize alichukua tuzo ya AFRIMMA kama msanii chipukizi bora East Africa. Mpaka leo Harmonize hajawahi kubeba tuzo yoyote huko nje.
Lakini Harmonize ana tuzo nyingi.
Harmonize
Ana zile tuzo za tuzo ambazo zilitolewa na TMA ambazo zilikuwa zimetolewa na Basata, lakini pia ana tuzo za H Baba Family.
Zile za TMA. Sasa Harmonize ana tuzo za H Baba Konde Boy. Wale wanataka tuzo za AFRIMMA za nje. Harmonize anajivunia tuzo za H Baba Family. Sasa ndio maana sasa Zuchu anamchana Harmonize kwa sababu Harmonize hana tuzo yoyote ya nje.
Tuzo za H Baba zile, H Baba mwenyewe anakuambia kwamba ni H Baba Family Awards, na anamdai tuzo zake.
Na anamdai mpaka leo.
Anasema lete tuzo zangu, nilikupa tuzo kwa sababu ulikuwa na adabu, saizi hauna adabu. Lete tuzo. Kwa hiyo Harmonize ana tuzo nyingi, ana AFRIMMA msanii chipukizi, lakini ana tuzo zile za umesema hapa za TMA Tanzania Music Awards ambazo zilikuwa zinatolewa na Basata, COSOTA, vyama vya muziki.
Yeah.
Alichukua tatu Tatu collab bora ambayo ilikuwepo Awilo pamoja na H Baba, na H Baba alilalamika sana kuhusiana na zile tuzo, lakini pia ana tuzo za heshima kutoka kwa H Baba, H Baba Family Awards.
Alichukua tatu, yeah. Yeah. Yeah, hizo tuzo hizo zina Harmonize.
Zote hizo amezichukua Harmonize. Kwa hiyo tukizungumza katika upande wa tuzo, Harmonize ana tuzo nyingi.
Sawa, umesema kwamba Harmonize ana tuzo nyingi. Harmonize sawa ana tuzo nyingi, lakini tuzo za Harmonize ni za nyumbani. Sasa kitendo hicho cha msanii kuwa na tuzo za nyumbani peke yake ndio kitu hicho ambacho kinawafanya kina Zuchu anavimba.
Okay.
Zuchu anavimba kwa sababu Zuchu anaenda mpaka Marekani, Texas.
Kufanya show.
Zuchu anaenda Marekani, anapata tuzo za AFRIMMA. Zile tuzo za AFRIMMA zinatolewa Marekani.
Okay.
Sasa mashabiki na wadau mbalimbali wanatamani kumuona Harmonize na yeye anaenda Marekani, Texas kuperform na yeye kushindanishwa kuchukua zile tuzo za AFRIMMA.
Okay.
Sasa wasanii wenzake wanaenda kuchukua tuzo Marekani, yeye anaenda Mikocheni anabeba vyuma. Sasa kitendo hicho Zuchu ndio maana anamchana Harmonize kwamba Harmonize huna tuzo yoyote ambayo inaweza ikakupa wewe kiburi.
Okay. Na nimeona Kuna moja manager ambaye tumekuwa tukifanya naye mazungumzo kila siku, tumekuwa tukipiga naye story, manager Dingano.
Dingano.
Dingano, manager Dingano wa Konde Gang. Yeye alisema kwamba hizo tuzo ni tuzo za mchongo, au sio?
Yeah.
Ni tuzo ambazo WCB wanaonga pesa, ni tuzo ambazo WCB wanawatafuta watu ambao wapo kwenye management, wale majaji ambao wana point kwamba huyu apate tuzo kutokana na vigezo fulani, wanahonga hela, na ndio maana wao wamekuwa wakipata tuzo. Hili jambo lina ukweli kwamba watu wa WCB wanaonga pesa waweze kupata tuzo, lakini Harmonize ameona hiyo sio michongo sahihi, ameamua kuweka nayo, kupita nayo kushoto.
Mimi nadhani huyo meneja Dingano kama alikuwa amevurugwa akili. Na siku zote hakuna mtu ambaye anapenda ama anafurahia mafanikio ya mwenzake.
Okay. Na Dingano ni mtu wa Konde Gang.
Sawa. Na Dingano ni meneja. Alisema kwamba hizo tuzo za mchongo.
Za mchongo.
Sasa kama za mchongo, kwa nini msanii wako haingii kwenye tuzo za mchongo?
Si ndio hataki kutoa hela, kwa sababu nakumbuka si Dingano tu, hata rafiki wa zamani wa Harmonize ambaye ni Mwijaku, H Baba, wote hao walisema kwamba zile ni tuzo za mchongo. Harmonize hazitaki hizo tuzo za mchongo, anataka tuzo za halali, kwa sababu kipindi kile yuko WCB alikuwa anawashuhudia watu wananunua tuzo. Ametoka huku hataki tena huu uchafu. Hii jambo limekeje?
Unajua bwana, wale wanaotoa tuzo ni wazungu wale. Sasa mzungu, wewe umetoka Tanzania, msanii umetoka Tanzania, umetoka Chitoholi. Una pesa gani wewe ya kumhonga mzungu Marekani na kufahamu wewe?
Okay.
Sasa wanaosema kwamba tuzo za michongo ni wale ambao wana akili finyu.
Okay.
Umeona, huwezi kusema tuzo ya mchongo wakati msanii huyo ameenda Marekani, amekaa kwenye majukwaa ya makubwa. Wasanii wazito akina Burna Boy, wakina Wizkid wamekaa pale, wakina Asake wale wamekaa pale, wanagombania zile tuzo ama wanashindania zile tuzo. Halafu leo hii Zuchu anachukua tuzo, watu wanasema tuzo ya mchongo. Kama za mchongo akina Wizkid wangeshiriki pale, wakina Asake wale wangeshiriki pale. Burna Boy na heshima yake angeshiriki kwenye zile tuzo za AFRIMMA kama ni mchongo.
Kwa hiyo design fulani hivi Harmonize ni kama sungura, sizitaki mbichi hizi.
Ni Harmonize ni kama sungura tu, sizitaki mbichi hizi.
Maneno ya mkosaji.
Maneno ya mkosaji tu. Tunataka tuone Harmonize naye anaenda kubeba tuzo, asiishie tu Harmonize kubeba vyuma na Kajala wake. Harmonize anabeba vyuma vikubwa na vidogo. Aenda kabebe tuzo kubwa na ndogo kama wasanii wenzake, au sio?
Okay. Na nimeona watu wamekuwa wakizungumza kwamba Zuchu ana miaka 2 kwenye game hivi sasa, anaelekea mwaka wa 3. Bado ni mchanga sana kubatwa na Harmonize ama kumletea disrespect Harmonize, sababu Harmonize ana miaka 7 hivi sasa, anakaribia miaka 8 kwenye muziki. Watu wanasema kwamba Zuchu amemkosea adabu Harmonize kumdiss kwamba wewe ni mwanamuziki ambaye hauna tuzo. Hii unaizungumziaje?
Kwani kuambiwa ukweli kuna kumkosea mtu adabu? Wewe mtu akikwambia ukweli kwamba naona umepiga umevaa shati ya mchongo, hiyo ni kukosea adabu ama ni kukwambia ukweli?
Inafuatana unaniambia katika mazingira gani? Unaniambia katika mazingira kunijenga ama unaniambia katika mazingira kunikejeli? Kama unanikejeli nitaona kwamba unanifanyia dharau, lakini kama umeniita kando unaniambia kwamba bwana, hii shati uliyovaa haijakupendeza, ama umesweat sana, jasho limekaa mwilini, unatoa harufu. Zuchu anaongea public kwamba wewe Harmonize, na mchana kabisa kwamba hauna tuzo. Msanii gani ambaye hauna tuzo? Hii imekaa kama dharau fulani hivi. Kwa nini asingemfuata hata DM?
Mambo hadharani, mambo hadharani, watu wajue.
Okay.
Wale WCB waga wafichi mambo.
Okay.
WCB wanakuchana la makavu live.
Okay.
Hata Diamondplatnumz, hata wale mameneja wa Diamondplatnumz huwa wanamchana Harmonize live kwenye Instagram kwamba kila ndage wewe. Umeua lebo wewe. Wale wa WCB wafichi mambo wale. Yaani WCB wapepesi wale wanakuchana tu.
Okay. Okay. Basi sisi hatuna mengi sana kwa sababu tumeweka huu mjadala tuje kujadili hapa na watazamaji ambao wanatufuatilia. Wewe mtazamaji ambaye unatufuatilia, una maoni gani kuhusiana na kauli ya Zuchu kumchana mwanamuziki Harmonize kwamba si msanii kwa sababu hana tuzo? Umekuwa na mtazamo gani? Maoni yako ni yapi kuhusiana na kauli ya Zuchu? Basi shuka na comment section, drop comment yako.
Comment ni muhimu sana kuhusu jambo hili, au sio?
Nikupe, nikupe nini mpenzi, nikupe, nikupe nini uridhike, nikupe, nikupe nini ya ni. Baba, it's Domokaya Ferro from the Click wa Mandavaku. Naangalia PTV au vibana, usikose. Knock knock, I'm out.